Hi ladies and gentlemen, so guys, acheni niwaambie, saa zingine vitu zenye tunafanya Uarabuni tuna risk. Utafikiria huyu kijana ni maybe ni ako mlemavu ukiangalia hii picha, lakini tukiendelea endelea hivyo utaona vile huyu kijana atarusha mkono kwa nyonyo kai. Angalia, angalia, ona tu, ona tu, ona tu. Mi hata nilikuwa nafikiria ni mlemavu, maybe ni kiwete, maybe ako na mashida za autism, lakini wapi eh? Alafu nyinyi mkishawekwa mimba huko, ona kijana ako sawa. Ona tu kijana, ona vile anajifanya, ona tu vile anajifanya guys. Utafikiria yeye ni kiwete ama maybe ako mlemavu, lakini wapi eh? Kuna ile anataka eh? Angalia tu, aona tu. Alafu ujue huyu ni kijana Mwarabu, ona vile atarusha hiyo mikono hmm? Ona tu vile atarusha hiyo, ona, ona, ebu angalieni. Alafu nyinyi mkishauliwa mnaanza kusema oh, sijui nini eh? Wachaneni na hii mchezo, sio mzuri. Alafu again yani you are risking others people's life because saa zingine Mwarabu atakuwa kwenye pilka pilka zake apatane na picha kama hii eh? Na maybe hii picha itaenda viral hmm? Na pia nyinyi mukiwa kwa hizo manyumba za Waarabu mwache kuvaa nguo zenye ni sexy sexy. That's why unaonanga Waarabu unaonanga hawafai kuonana wao kwa wenyewe hmm? Yaani Mwarabu hafai kabisa kuonekana kama ni mwanamke hafai kuonekana na mwanaume, not unless ni brother ama huyo ni bwanako hmm? Alafu nyinyi mumeenda huko kufanya kazi, lakini ile mchezo mumeenda kuleta huko sio mzuri. Imagine sio mzuri hmm? Alafu sasa kisha waramba mnaanza kusema vile Waarabu ni wabaya hmm? Ni mila za huko, mila za huko sio kama za huku kwetu. Na that's why unaonanga kukiwa na wageni, Waarabu wa wanawake wakijifungia wasionekane uso. That's why unaonanga, lakini guys, watu wanakuanga aje? Hebu niweke nini hapa mtu asinipigie, niweke hii ya ku. Sasa mtu wakati ambao anaingia studio mnampigia. So guys, wewe kama Mkenya, hii picha unaiona aje wewe kama Mkenya hmm? Juu utafikiria huyu ni zombie, hata kama ako na shida ya autism. You are not supposed to bring him kwa kamera. Hizo ni sheria za Saudi Arabia, not even him. Huko Saudi Arabia you are not supposed to bring. Ona hii mchezo, hii ni mchezo gani mnaleta kwa mitandao eh? Na maybe alikuwa na bibi huyu mwanaume. Unajua huyu mwanamke wetu atakatwa shingo, yani shingo itagawanyishwa na mwili. Mi sijaongea vibaya, but guys, let us try to behave. Like tukue to behave, let's try to behave because this is alarming guys. The rate na sijui kama mshawahi jiuliza ni kwa nini utapata mumama wa 50 years anafanya kazi Saudi Arabia na hajawahi kuwa na shida yoyote, lakini utu to them to hot hot, tuseme tu 21 to 30 years, wao ndio wanauliwa sana. Mshajiuliza ni kwa nini eh? Angalia tu hii nguo yenye amevaa hmm? Na mnajua hawa wanaume wa Waarabu hawaonangi hizi vitu, hawaonangi hizi vitu. Na wewe unavaa nguo zenye ni sexy hapo, nyonyo zimetokelezea, kijana mwenyewe eish, Wakenya, Wakenya. Halafu mnaanza kusema oh, nimefungiwa, nisaidieni, sijui bla bla bla. Eish, fanya ile yenye ilikupeleka Gulf, fanya hiyo kazi manzi. Na ukinini shortcut na ukiona hawa watu walipatikana na CCTV na hawakuwa wanajua kama kuna CCTV, na muniambie mtu sahii apatikane hivyo Si ni kumaanisha this is not the first time. Juu mimi ukikuja ukae hapo karibu na mimi na kuwekelea teke unaenda kuchukuliwa kwa mpaka ya Saudi na Arar. Ni raha kama unaenda my friend na kuwekelea. Ama mna confuse yangu na hii kala yao ya dhao. Mimi sipendangi hii upuzi. Juu Mwarabu akiona hivi, atafikiria pia mtu mwingine anafanyanga hivyo na bwanake. Na hivyo ndio mtaanza kuchukiwa, mtaanza kubebwa, mtaanza kusema, kuambiwa mnanuka, sijui bla bla bla. Kwa hivyo vitu zingine tukifanya tukue tu, tuweke tu chini ya maji. Tuweke tu chini ya maji manzi. Eish. Wakenya tusikue cheap hivyo. Tumeacha familia nyumbani, tuko na mabwana Kenya. Tuko na watoto. Sorry, mtu asidanganye ati oh sijui sina bwana, niko single, sina watoto. Waarabu hawawezi wakakuoa. Sasa hii ni mchezo gani haki? Na unaona tu mwanamke anacheka, kumaanisha tu pia yeye anapenda, anataka, anaenjoy. Anaenjoy. Ona vile anamwangalia tu, anamwambia kuja ukae hapa. Ona, anamwambia kuja tu ukae hapa. Waendelee na kucheza hiyo mchezo yao ya cha baba na mama. Aish, nyinyi wa Kenya itabidi muamuke. Sio kila saa unadanganyishia Waarabu wanaua, Waarabu wanatesa na nyinyi juu mimi my friend I'm telling you, nikiandika mfanyikazi na nimpate hivi tu na mtoto wangu, my friend unaenda na kufuta on the spot. Hata kama ona what kind of jokes is this? Na hatujui kwenye hakuna kamera wanafanyanga aje. Na huyo ni mtu alienda Gulf kutafuta riziki, kutafutia maisha ya watoto wake, kutafuta maybe vile wazazi wake wataishi vizuri, alafu unaenda kuleta hizi this kind of nonsense. So man, mi nimeona tu ni vizuri nikuja hapa niwaambie vitu zingine tufanye tu chini ya maji. Tufanye tu chini ya maji juu it is alarming the way at which our Kenyans are being tortured, killed in Saudi Arabia. Na mnaanza kusema Waarabu ndio wabaya, na maybe makosa most of the time inakuwa upande wetu. Unajua nyinyi hamtakangi kuambiwa ukweli. Juu the moment unalala na Mwarabu my friend, na upatikane na ujulikane, hiyo ni kifo direct. Yaani hiyo ni kifo direct. Juu ulienda kazi kufanya kazi ama ulienda kulalalala na watu huko wa Gulf. Unajua nyinyi hampendi kuambiwa ukweli, mkishaambiwa ukweli mwatusi mtu. Anyway guys, acheni nimalizie hapo. Nataka muniachie maoni yenu. Ni vizuri kuleta video kama hizi kwa mitandao, ama hizi video ni za bedroom zinapaswa kuwekwa chini ya maji? Like I don't know what she's trying to portray. So guys, acheni tumalizie hapo. See you in the next video. Bye bye for now.